Baada ya Esma Platnumz kuomba radhi familia yake muda mrefu kidogo, mimi tunalikumbuka vizuri hili, alizungumza mwenyewe namna ambavyo alikuwa ameikosea na nini. Sasa familia sasa hivi inachokifanya ni kumfurahisha tu. Unafahamu kama Esma sasa hivi ni moja kati ya watoto ambao watoto wa kike ambao wanaongoza pia kwa kuendelea kumiliki magari mazuri na kuongeza magari kila siku, kipindi hiki ambacho watu wengi pia wanaamini kwamba life liko tight kweli kweli. Kuna ndugu zetu pia wamekuwa wakisema kwamba ukiwa unahisi pia maisha ni magumu kwa upande wako, usipende kusema in general. Yani usiwe mtu wa kukusanya matatizo yako ukawapa na watu wengine. Ni sawa tu na mtu ambaye analalamika kwamba siku hizi ndugu zangu hampokei kabisa simu zangu. Yani kuna jamaa kwa mfano kwenye memes, yeye alisema siku hizi bana, tangu umepata hela haupokei simu zetu kabisa ndugu yangu. Na yeye akamjibu kwamba usikusanye wala usiweke in general. Sio kwamba sipokei simu za watu wala sipokei simu zenu, sema sipokei simu yako tu bro. Hiki ndio kitu ambacho kinaendelea. Ndio maana wewe pia unaambiwa kwamba usipende kuchukua matatizo yako yakawa ya watu wote. Yaani kusema siku hizi pesa hakuna, sema mimi sina pesa. Hiyo ndio Kiswahili fasaha, lakini sio kwamba pesa hakuna. Kuna watu wako na pesa mingi tu. Tunakumbuka siku kadhaa zilizopita dada yetu bana, dada yake na Diamond Platnumz pia alitangaza kwamba amenunua gari aina ya Range Rover, gari ya gharama kidogo, pesa nyingi, na akasema aina ya gari yake ambayo amenunua ni gari fulani hivi ya tofauti, range ya tofauti yenye gharama kidogo tofauti na range zingine. Juzi pia kwa kupitia interview ambayo aliifanya mwenyewe alisema kwamba range yake ni range yenye utofauti na gari nyingi sana ambazo zipo hapa Tanzania, yani Range Rover nyingi sana, kwa mujibu wa muuzaji ambaye alimuuzia pia. Labda alikujaza Esma, inakuwaje? Leo kwa mara nyingine tena bana, dada yetu bana Esma Platnumz kanunua gari nyingine. Hapa katikati alikuwa akiposti gari nyingi tu. Moja kati ya gari ambayo alisema ni dream car yake nyingine anatamani kuimiliki sasa hivi ilikuwa ni gari aina ya Defender. Baadaye tumeona siku zilivyoenda, kweli ametimiza ndoto ya kununua gari nyingine mwaka huu huu 2023. Ni mwaka ambao kwa upande wake ni mwaka wa magari. Anasema huenda hii ikawa gari yake ya mwisho. Swali watu wengi wamekuwa wanajiuliza kwamba Esma anaweza kununua gari hii kwa biashara zipi ambazo anazifanya. Tunafahamu kama Esma ana duka, anauza vitenge. Hii ni sawa na kauli ambayo aliitoa dada yetu bana Gigy Money. Alisema hawa dada zetu maarufu wanachokifanya wanapotosha sana watoto wa kike ambao wako mashuleni. Wanaamini maduka yanalipa na baadaye itawapelekea hata kuacha kusoma kwa kutaka kujiingiza kwenye biashara hizi hizi za maduka. Wakiona mbona dada zetu wana maduka na wanamiliki magari ya thamani. Tuliona baadhi ya watu wanaomiliki maduka aina hii wakienda huko Madubai na wapi. Kwa mfano tuko na dada yetu bana mmoja anaitwa Nai Beauty, tuko na kina Nifa bana. So bata zilikuwa nyingi. Gigi akasema hawa ni waongo, wanatumia pesa nyingine tu kufanya hizo starehe, lakini wanaweka maduka kama geresha la kufichia maovu. Sasa Esma leo kanunua gari ya thamani kweli. Hii gari aina ya TX, nafikiri unaweza ukagoogle pia kupitia Google huko, Google au vipi wanaita hivyo wataalamu bana au vipi? Pita huko Google, nenda ka Google gari hii, thamani yake mara nyingi sana bei yake inaanzia milioni 250 mpaka 300, 300 na kitu. Ndio gari ambayo ameinunua Esma Platnumz. Lakini kwa gari hii nilipojaribu kuiangalia ni zile ambazo tunaambiwa ni shilingi milioni 300. Yani milioni milioni hizi unazozijua wewe mpaka milioni 300 zimenunua gari ya Esma Platnumz kwa biashara yake ya kufanya vitenge ambayo anauza, ambapo anauza vitenge. Ana wateja kiasi gani nchi hii? Mimi naye hatufahamu. Wengi wamerudi kwenye story na usawa kwamba tunafahamu anayenunua gari hizi ni Diamond Platnumz, lakini anajaribu tu kupitia mgongo wa dada yake. Lakini pia Esma hataki kusema ukweli kwamba ni Diamond Platnumz ndiye anayemnunulia gari hizi. Kuna siku Esma alilalamika kwamba inamfikia sehemu inamuia ugumu, hata harakati zake zinakuwa haziendi poa. Akipambana mwenyewe watu wanasema ni kakako kafanya, wakati hata yeye mwenyewe ni mpambanaji. Swali ni kwamba upambanaji wako Esma umekalia wapi? Ni kweli kupitia duka ama una biashara zingine ambazo sisi hatuzifahamu? Basi iweke wazi dada yetu. Mara kadhaa amekuwa akiposti picha akiwa dukani kwake na video kadhaa ambazo zimekuwa zikielezea biashara yake ya vitenge na kukaribisha wateja. Lakini sasa hivi bana amebase sana kwenye biashara ya vitenge, na sasa hivi ameongeza gari hiyo ambayo anasema yeye hii ni gari yake ya mwisho. Gharama yake ni milioni 300.
Mtanzania, usijisikie vibaya kuniandikia ujumbe sasa hivi tukaenda sawa tukupitia Hot Chamber, mimi nitafanyia kazi, ila huyo ni dada yake na Diamond Platnumz, yani Esma Platnumz. Wewe ukisema hakuna pesa unakosea, sema mimi sina pesa.
Touch of Rich Star.